Gavana, viongozi wote ambao wako hapa, viongozi wa kanisa na wananchi kutoka sehemu hii yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Gideon Kimayo. Mimi ni mjumbe kutoka Keiyo South, Elgeyo Marakwet County. Kwa wale ni wageni, watu wengine pale wananitanga Songo pale nyumbani, yogorio bande kidogo. Mheshimiwa Rais, tunasema karibu sana hapa kwetu Elgeyo Marakwet County. Elgeyo Marakwet County, Mheshimiwa Rais, unapojua iko na 4 constituencies. Kuna constituency ya Keiyo South mahali mimi natoka, kuna Keiyo North, kuna Marakwet West na Marakwet East. Mahali mimi natoka hamna hii maneno ya vita. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi tunasimama na watu wa Marakwet East na watu wa Pokot na watu wa Tiaty. Mheshimiwa Rais, mimi nasema asante. Nasema asante kwa sababu wakati ulipatia Kindiki kazi kama waziri wa usalama, mahali hapa usalama umepatikana. Tunasema asante. La pili, pia tunaambia kanisa asante kwa sababu kupitia kwenu kumekuwa na amani. Na kwa ninaposema hiyo, Mheshimiwa Rais, kuna watu wanakusumbuanga wanakuambia usijenge kanisa, wanarudisha pesa. Hiyo pesa inarudishwa Mheshimiwa Rais, kuja jenga makanisa hapa. Makeke robini chakilin kiwektoi keib kwa bwano. Kwa Bwana Ama mabishop mnasemaje? Ikuja hapa. Kwa sababu sisi hapa bado tunahitaji kujenga makanisa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Bishop ameongea hapa. Amesema ndio hapa kupatikana amani ya kudumu, long lasting peace, kukuwe na social and economic transformation hapa. Ametaja haya maneno yote. Mimi nataka kuihimiza hiyo ambayo Bishop amesema. Na niseme Mheshimiwa Rais, hapa hao vijana ambao wako idle, mimi ni kijana kama wao. Mheshimiwa Rais, ikiwezekana hao vijana wa kutoka West Pokot, kutoka hapa Marakwet na kutoka Tuken pale ama pale kwa Tiaty, Mheshimiwa Rais, hao vijana wote kama 1000 pale na pale na pale, shika hao wote tuweke NYS. Na tukishaweka NYS, Mheshimiwa Rais, wakati polisi tunaandika, wakati tunaandika jeshi, vijana wa hapa wapatiwe affirmative action, waingie hapo ndio wasaidie kupata long lasting peace hapa. La pili, Mheshimiwa Rais, sehemu hii pile Mheshimiwa Kamket amesema na Elgeyo Marakwet kwa jumla, hata pale mahali natoka, stima hapa iko around 20 something percent. Tukiangalia ramani ya Kenya, Elgeyo Marakwet sisi tuko na 28% electricity connectivity. Waziri amekuja hapa, waziri rafiki yangu Opiyo Wandayi. Vile mheshimiwa amesema, sisi tunaomba utuangalie kwa maneno ya stima. Ukitusaidia kuweka stima tuifikishe hata 50% tukae kama watu wengine kwa hii jamhuri yetu. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, mimi natoka Keiyo South. Pale Keiyo South niko na mambo mawili. Jambo la kwanza ni maneno ya Fluorspar. Fluorspar mwaka uliopita tulileta contractor akakuja site, lakini mpaka wa leo hakuna kazi imeendelea. Tuliambiwa kuna shida kidogo ya stima, tungependa utusaidie ndio kampuni ya Fluorspar ifunguliwe, iemploy vijana mpaka wa hapa Marakwet West, Marakwet East. Jambo ingine ya Keiyo South, Mheshimiwa Rais, ni maneno ya barabara. Sehemu ya hapa na pale kwangu unatoka Biretwa is connected by one road which starts from here mpaka Biretwa. Tungependa Rais kupitia kwa ile pesa ya usalama, hii security road, barabara ya kutoka hapa mpaka Biretwa mpaka Emsea mpaka Fluorspar mpaka Nyaru, Rais ukitusaidia hiyo tutasema asante. Ya mwisho Rais, Mheshimiwa Rais, unajua kwetu Afrika baba anapopanga kazi asubuhi, na especially sisi wafugaji, anapatia kijana mwingine aende achunge mbuzi, mwingine achunge ng'ombe, mwingine aende kuni, namna hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni baba yetu na umefika hapa, kwa kimila yetu ya Kiafrika, kama kuna mtoto ameambiwa aende achunge ng'ombe na akaachilia ng'ombe ikule chakula ya jirani, si anastakiwa? Sasa Rais, mimi naomba unikubalie nistaki mtu mmoja. Mheshimiwa Rais, kuna barabara inatoka Tenges inaenda Kapkayo, inaenda Kipsaus. Watu wa kutoka sehemu hiyo, Mheshimiwa Rais, wanaamka saa 9 wakitaka kwenda Eldoret, Ndio walipe fare ya 1000 shillings instead of 300 shillings, kwa sababu ile barabara wanapitia imeharibika. Mimi mwenyewe nimeenda kwa ofisi ya KeRRA mara 106 nikiomba pesa hiyo barabara. Naelewa hamna pesa, lakini Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu wako naomba umuongeleshe DG wa KeRRA anisaidie pesa ya emergency, hiyo barabara ipitike, watu wangu waache kuamka saa 9 usiku kwenda Eldoret badala ya kuamka asubuhi kama watu wengine. Ya mwisho Rais, tuko na mtoto wetu wa nyumbani Mheshimiwa Murkomen. Ukiangalia kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet, sisi wengi ni vijana viongozi, na huyu ndio ametufanya akatufanya kama kielelezo Mheshimiwa Murkomen. Tunasema asante sana kwa kumteua akuwe waziri wa barabara, waziri wa usalama, na najua anaelewa maneno ya usalama hapa kuliko wale wengine wote, na pia yeye ni wakili kama Waziri Kindiki na anaelewa shida hapa nyumbani, atafanya hiyo kazi mzuri. Kimwae kongoi akobo Mheshimiwa Murkomen. Ya mwisho mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna mtu alikuwa anatusumbua pale Nairobi, anasumbua wewe. Sisi kama wabunge tukasema rais ndiye afanye kazi, tumtoe kwa ile kazi alikuwa anafanya. Tukasaidia Mheshimiwa Rais. Huyo mtu Mheshimiwa Rais ameenda huko anang'ang'ana anang'ang'ana, bado anakutafuta. Anaanza maneno ya abductions. Vijana wanaenda kufichwa, alafu tulaumu rais. Mheshimiwa Rais, usiangalie nyuma, angalia mbele, sisi tuko nyuma yako. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri ambao wako hapa na magavana na viongozi wote na kanisa. God is good and all the time. Happy New Year. Kwa majina mimi naitwa Adams Kipsanai na nimepewa nafasi na watu wa Keiyo North niwaongoze kama mbunge wao.